Bana, mbele yako ni Heavyweight Dula. Kubwa hasa ambalo limefanya tumtafute Wispoti TV ni tetesi ambazo zinamhusisha Khadim Diaw na Simba. Sasa Heavyweight Dula, tupitishe kidogo tupate kujua mchezaji yukoje na nini na atainufaisha vipi Simba na vipi Simba tetesi hizi je ni za kweli ama ni tetesi tu kama ambavyo tumezoea kuona tetesi zinakuja na zinapita?
Yeah, of course kwanza ni kweli ni mchezaji ambaye Simba wanamwangalia kwa ajili ya kuweza kuboresha eneo lao la kiulinzi, na amekuwa ni target ya vilabu vingi tu vikubwa, sio Simba Sports Club, lakini kwa inapoelekea Simba wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumnyaka, kwa sababu by the way Al Hilal ni design kama wameamua kumwachia hivi, kwa sababu mchezaji mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kuondoka kwenye hivyo viunga vya wana Sudani hawa ambao wanacheza katika ligi ya Mauritania kutokana na machafuko ya kivita, au sio? Yeah, unajua mimi ni kweli nimekuwa nikitoa updates zangu zile ambazo mara nyingi wachezaji wanaokuja hapa mimi nimekuwa nikiwapa watu insights waweze kuwafahamu, na kila mtu na jinsi ya kuelewa na kupokea jambo. Unajua tumekuwa tukizungumza background, historical background mpaka tunapoelekea current performance ya mchezaji. Mtu anakwambia hiyo bana, wewe unazungumzia historia sio nini? Maskini ya Mungu hawaelewi kwa nini mchezaji lazima umzungumzie kuanzia background yake mpaka alipofikia ili watu wapate picha. Hawaelewi. Ile inakuwa unavomjua performance yake kuanzia anaanza career yake mpaka alipofikia, unapata picha ya kumpima. Je, huyu mchezaji ni consistency enough? Ana ubora ambao una muendelezo? Je, ni mchezaji ambaye amekuwa na muendelezo wa ubora katika kipindi cha muda wote tangu anaanza soka mpaka alipofika? Sasa unakuta mtu unamuelekeza, unamwambia huyu alianza maisha ya soka hapa, alifanya hivi, akaja hapa akafanya hivi, akaja hapa akafanya hivi, akwambia wewe unaongelea historia sijui na nini. Lazima upate picha huyu mchezaji je ana muendelezo. Kwa sasa mimi leo nitakuwa nagusia kwa sababu of course anahusishwa na Simba, watu wanatamani kumjua huyu jamaa ni nani na vitu kama hivyo. Kwanza ni mchezaji raia wa Senegal, kiasili yeye ni Msenegal, lakini alichukua uraia wa Mauritania mwaka 2022. Yani aliswitch kutoka Senegal kwenda kwenye Mauritania mwaka 2022. Na umri wake ni miaka 26 kwa sababu ameweza kuzaliwa Julai 7 ya mwaka 1999 huko nchini Senegal. Sawa. Na makuzi yake ya soka aliyapata katika kituo cha Generation Foot. Hii nafikiri hii academy inajulikana na watu wengi wanaofuatilia mpira watakuwa wanaijua, imetoa mastaa. Of course imetoa mastaa kibao. Nafikiri unajua imetoa mastaa kibao, wakina Diafra Sakho, wakina Pape Matar Sarr, wakina Ismaila Sarr, kuna huyu Ibrahim Niane pamoja na star mkubwa wa soka ulimwenguni Sadio Mane akienda pale akiwa na umri wa miaka 15.
Bana, Sadio Mane katokea.
Of course ndo academy ambayo imemkuza huyu Generation Foot. Na sio wao tu, kina Ismaila Sarr nafikiri unamfuatilia, amefanya vizuri akiwa na kikosi cha Watford pale England, sasa hivi yuko Crystal Palace pia amekuzwa pale of course. Kwa hiyo nitazidi kumuelezea na amecheza na huyu Khadim Diaw, nitazidi kuelezea mbele, lakini pia wakati yupo pale alipata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 17 na kocha Dominique Colli. Yeye sambamba na Ismaila Sarr ambaye sasa hivi nimetoka kukwambia yuko Crystal Palace lakini aliwahi kupita Watford. Lakini vile vile kuna Mamadou Lamine Gueye ambaye anacheza katika kikosi cha Paris FC, wakiwa wachezaji watatu tu kutoka Generation Foot kujumuishwa katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 17. Ilikuwa ni Mei 14 ya mwaka 2014 of course by the way. Na akiwa katika kikosi cha Generation Foot alipata bahati ya kucheza na mastaa mbalimbali wakubwa, umeelewa, ikiwemo Pape Matar Sarr, nafikiri watu wanamjua, yupo katika kikosi cha Spurs, Tottenham Hotspur, lakini vile vile amepata nafasi ya kucheza na mtu kama Pape Matar Sarr, na namaanisha huyu Ismaila Sarr, maana majina tunajua yanafanana, pamoja na Mamadou Lamine Camara ambaye alifanya vizuri sana kwenye michuano ya CHAN mwaka 2023 na aliweza kufanikiwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo pamoja na mchezaji bora kijana wa CAF, sawa, ambaye naye yupo Ulaya kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepata nafasi ya kucheza na mastaa wakubwa, ina maana amepata misingi mizuri ya soka katika kukua kwake, na by the way pia amepata nafasi ya kutoa mataji. Ameweza kutoa mataji mawili ya ligi manake msimu 2016 17, lakini vile vile aliweza kutoa taji jingine 2018 19, mataji ya kwanza kabisa ya Generation Foot yeye amemkuta akiwa katika squad hiyo, lakini vile vile aliweza kutoa mataji mawili ya FA manake 2015 na 2018. Na by the way, kama unavyojua, ukifanikiwa kutoa ubingwa unapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa manake. Na aliweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu wa mwaka 2020 21 na 19 20 namaanisha, na safari yao kwenye qualification iliweza kuishia kwenye qualification kwa sababu kwenye hatua ya mchujo kama unavyojua walikutana na LPRC ya Oilers ya nchini Liberia wakawatoa. Baada ya kuwatoa wakakutana na Zamalek, safari yao ikawa imeishia hapo. Lakini at least alipata chochote kitu kwa sababu katika mechi zote hizi mbili, manake mechi zote dhidi ya timu hizi mbili aliweza kucheza akiunda eneo la ulinzi, umenielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, na kipindi kile watu walikuwa na predict pengine angeishia kwenda Ulaya kama ambavyo wenzake mbalimbali wameenda barani Ulaya, lakini haikwenda hivyo na kuweza kusajiliwa na Horoya msimu 2020 21 kwa mkopo wa mwaka mmoja, umenielewa? Na ndani ya mkopo wake huo alifanikiwa kucheza michezo 30 akichaguliwa nyota wa mchezo mara tatu, lakini vile vile alikuwa na mchezaji ambaye alitengeneza nafasi nyingi kwenye kikosi na ilimlipa kwa sababu aliweza kumaliza akiwa na assist 8, assist nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote. Of course performance ile ilimfanya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa kigeni sambamba na Farid Chenanon ambaye anacheza katika kikosi cha Hafia pamoja na Sebeba 4, teammate wake wa Horoya, na yeye kuweza kushinda tuzo hiyo ndani ya debut season yake, manake msimu wake wa kwanza akiwa na Horoya AC. Umeelewa? Performance ile iliwavutia sana mabosi wa Horoya na wakaweza kumuongeza mkataba mwingine wa miaka 3 ambao ulikuwa unategemewa kumalizika mwaka 2024. All the way akaenda kushinda mataji matatu mfululizo baada ya pale. Manake 20 21 mpaka na mataji mengine mawili ya mbele aliweza kuchukua mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo kwanza alisaidia timu maana katika msimu ule ambao alifika wa kwanza katika mkopo wake alisaidia timu yake kuweza kutetea taji la sita. Manake wakati anachukua lile ilikuwa ni la sita mfululizo Horoya anachukua. Kabla hapo alichukua mara tano. Ile anafika mara sita, na baada ya hapo pia wakaenda all the way kuchukua mengine mawili. Akawa ameisaidia Horoya kuweza kuwa timu ya kwanza kutoka Guinea kutoa mataji 8 mfululizo kwenye historia ya Guinea Championship toka wanapata uhuru. Sio, unanielewa? Ya performance yake hiyo, na alikuwa akiunda eneo la ulinzi pale kwenye mechi zote hizo na anapata namba vizuri. Na msimu wa 2021 22 aliweza kuingia kwenye kikosi bora cha msimu kutokana na performance yake, lakini vile vile msimu wa 2000 na msimu wake wa kwanza pia akiwa na Horoya, manake 2021 kwenye michuano ya kimataifa alifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akicheza kwenye eneo la ulinzi na kuisaidia timu hiyo kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza kihistoria. Haijawahi kutokea Horoya amefika hatua hiyo, umeelewa, chini ya lakini vile vile ukiachana na hapo alisaidia timu ya Horoya pia katika kipindi chake akiwa pale kuingia hatua ya makundi hatua ya makundi katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, maana CAF Champions League, msimu wa 2021 22 22 23 na 23 24 akiwa sehemu ya kikosi. Yeye alikuwa ni sehemu ya wachezaji muhimu sana kwenye eneo la kikosi. Na msimu wake wa mwisho akiwa na Horoya ilikuwa ni msimu wa 2022 23 ambapo haukuwa msimu mzuri sana kwa upande wa Horoya kwa sababu kwanza walishindwa kutetea ubingwa wao. Huu ndio ulikuwa huo msimu wa 2022 23 ndio ulikuwa msimu wake wa mwisho kwa kuitumikia Horoya, kwa sababu baada hapo alienda Al Hilal. Lakini ndio haukwenda vizuri kama ninavyokuambia kwa sababu kwanza walishindwa kutoa ubingwa wao. Maana ulivyofika ubingwa wao wa 8 basi wakapokonywa ukaenda kwa Hafia. Na baada ya hapo pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika walikutana na kichapo kizito, na ndio msimu ambao walipigwa goli 7-0, na yeye ndo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliunda safu ya ulinzi. Of course katika zile goli 7-0 nafikiri watu wanajua ilikuwa ni dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Alikuwepo nyuma pale kwenye safu ya ulinzi, mlinzi wa kushoto, sambamba na wachezaji wengine wa eneo la ulinzi kama Mohamed Lamin Fofana ambaye ni beki mrefu zaidi kwenye kikosi cha Horoya pamoja na Salif Kulibali, lakini fullback wa kulia alikuwa Isama Samake.
Na goalkeeper alikuwa Musa Kamara, ila sio Kamara huyu watu wasije wakajua Pin Pin Kamara mwingine. Of course ambaye aliwahi kwenda Singida. Kwa hiyo baada ya hapo akawa amemalizana na Horoya, lakini alikuwa ni key figure, yani ni mchezaji muhimu sana kwenye eneo la kikosi na alikuwa ni mchezaji ambaye ameperform kwa kiasi kikubwa, na ndio maana Al Hilal walivutiwa na uwezo wake na kuweza kumsajili, maanake msimu 2023-24. Kwa bahati mbaya msimu 2023-24 kwa Al Hilal walikuwa wana machafuko nchini Sudan, kwa hiyo hawakushiriki kabisa michuano ya ligi, na walikuwa wana kibarua kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na walikuwa kundi C sambamba na vilabu kama Petro de Luanda, Esperance de Tunis pamoja na Etoile du Sahel. Na alikuwa anacheza, alikuwa anapata namba by the way kwenye michezo yote hii alicheza, lakini kwa bahati mbaya timu yake haikuwa na performance nzuri. Walishinda mchezo mmoja tu wa nyumbani wakiwa Mauritania nafikiri dhidi ya Esperance kwa mabao 3-1, lakini wakatoa sare pia wakiwa nyumbani Mauritania dhidi ya Etoile du Sahel katika sare ya bao 1-1. Michezo mingine iliyofuatia yote walipoteza, wakawa hawaja progress kwenda hatua inayofuata. Lakini msimu huo pia walifanikiwa kucheza michuano ile ya CECAFA Club Cup ile, na waliweza kufanikiwa kutoa ubingwa pasina kuruhusu goli hata moja, na yeye akiwa sehemu ya safu ya ulinzi huyu Khadim Diaw. Kwa hiyo msimu wa 2024-25 ambao ndio huu tumeumaliza, amekuwa pia sehemu ya mafanikio ya Al Hilal kwa sababu ndo ameshiriki ile ligi ya Mauritania kwa mara ya kwanza na kuisaidia timu ya Al Hilal kuweza kupata ubingwa. Maanake walimaliza wakiwa vinara, maanake wamekuwa mabingwa by the way. Yes, na vile vile kwenye ligi ya mabingwa wamefanya vizuri, si umeelewa? Waliweza kucheza kwenye hatua ya makundi, walipangwa na vilabu kama Yanga, umeelewa, MC Alger, pamoja na hawa nani ya Yanga, MC Alger na hii timu ya nini nani ya nani hawa walikuwa kundi moja na Yanga, MC Alger na wana Mazembe na TP Mazembe. Yes, na TP Mazembe. Na of course nafikiri unaelewa Al Hilal walimaliza kinara wa kundi. Of course kumaliza tu kinara wa kundi ni kwa mara ya kwanza kwenye historia yao toka waanze kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course ukishamaliza kinara wa kundi manake mshindi wa kwanza na wa pili kwenye kundi anaye progress kwenye hatua ya knockout stage, si ndio? Kwa hiyo kwenda tu kwenye hatua ya knockout stage inakuwa ni kwa mara ya kwanza toka mwaka 2015, lakini hiyo mwaka 2015 hawakuwa nafasi ya kwanza, walikuwa nafasi ya pili, na hivyo unapata picha jinsi gani ambavyo walikuwa bora, na yeye alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi. Na mind you, huyu Khadim Diaw ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana kiulinzi. Maana kazi yake ya kiulinzi anaifanya vizuri, ana uwezo wa kufanya tackling, kuintercept, kufanya yale matendo yote ya kiulinzi kwa ufasaha. Lakini usisahau pia ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kwenda kushambulia, kwa sababu kazi ya fullback pia ni kuhakikisha anaongeza nguvu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji pindi timu yake inaposhambulia, anakuwa anaongeza namba kule. Na katika shortlist ya majina ambayo yalikuwa yanahitajika na Al Ahly ya Cairo kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la huyu Ali Maaloul, ni pamoja na huyu. Unajua kuna mwandishi mmoja tu Ahmed Shubeia, mmoja wa mwandishi nguli kabisa nchini Misri, aliripoti hilo akisema kwamba hili jina limewahi kurekomendiwa kwa kocha Marcel Koller na Hani Ramzi, ambao Hani Ramzi ni scout wao. Alimpendekeza huyu Khadim Diaw kwenda kuwa miongoni mwa wachezaji katika shortlist ile ya wachezaji ambao wanaweza kuziba pengo la Ali Maaloul, na huyu alikuwa miongoni mwao, lakini hawakumchukua. Instead walimchukua Yahya Yatati Allah kutoka Wydad Casablanca pale. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo tu cha ku na klabu kama Al Hilal, Al Ahly inamaanisha ya Misri, ambao ndo klabu kubwa zaidi barani Afrika. Of course inakupa picha kwamba huyu ni fullback ambaye ana uwezo mkubwa kiasi gani kwa eneo analocheza, si ndio? Lakini vile vile tu kwa kumalizia kwenye profile yake ya timu ya taifa ni kwamba toka ameswitch uraia mwaka 2022, kwa sababu kiasili ni Msenegal ila aliamua kuswitch uraia, na maana yake Mauritania wamebahatika kupata huduma ya mafullback wawili ambao waliswitch uraia. Kuna Ibrahima Keita ambaye yeye aliswitch kutoka Mali kuja kwenye Mauritania, Pamoja na huyu Khadim Diaw ambaye ameswitch kutoka kwenye Usenegal kwenda kwenye Mauritania. Kwa hiyo Ibrahim Keita beki wa kulia, huyu Khadim Diaw beki wa kushoto, wote hawa ni mafullback na wameswitch uraia kutoka kwenye mataifa yao kwenda kwenye Mauritania. Sawa. Yeah, huyu amecheza katika timu ya taifa toka kuswitch uraia mwaka 2022 mara 14 of course. Katika michuano ile mikubwa ikiwemo World Cup qualifier, ikiwemo AFCON, ikiwemo michuano kama hiyo, umeelewa, na ile tournaments za kirafiki na vitu kama hivyo. Na by the way, record, yani katika hizo mechi 14 amefanikiwa kutoa assist moja tu katika mchezo wa AFCON dhidi ya Angola, mchezo ambao ulifanyika tarehe 20 ya Januari mwaka 2024. Ingawa waliweza kupoteza kwa mabao 3-2. Katika hayo mabao mawili aliweza kuprovide assist ya bao moja. Huyo ndo anaitwa Khadim Diaw ambao ndo Simba Sports Club wanataka kumchukua. Hiyo ndo profile yake kwa ufupi, nimejaribu kuidadavua ili watu waweze kumjua kwa undani, watu waweze kujua je, ni mchezaji ambaye, kwa sababu profile vitu kama hivi huwezi kuvipata kwenye transfer market sijui wala nini wala hivi vitu vinahitaji mtu ambaye anafuatilia mpira, anajua na vitu kama hivyo, aweze kukupa picha ya kile ambacho huyu mchezaji amekifanya kwenye career yake ya soka, kitu ambacho mimi ndo nimekuwa nikiwapa ndugu zangu. So,
Kwa hiyo ndugu yangu Heavyweight Dula, kwa mtazamo wako na kwa namna ambavyo umemwelezea huyu mchezaji, unaona endapo Simba wakifanikiwa kunasa saini yake anakwenda kuinufaisha Simba katika matarajio hayo ambayo umemwelezea?
yeah, of course, kwa sababu kwanza ana miaka 26 na tayari ameanza kucheza michuano mikubwa ile ya Kiafrika akiwa na umri mdogo, akiwa na miaka 20 tu. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo tu cha yeye kuanza kucheza ile michuano akiwa na umri mdogo, manake ana ule uzoefu wa kutosha. Si umeelewa? Na sio tu kucheza, ameshiriki kwenye tournaments katika hatua kubwa kubwa. Umeelewa? Amecheza nusu finali ya kombe la shirikisho msimu wa 2020-21, amecheza hatua ya robo finali, umeelewa, mara kadhaa, takriban mara mbili, umeelewa, lakini hawakufanikiwa kuprogress zaidi ya hapo. Kwa hiyo manake ni kwamba ile nafasi ya Simba kutaka kufanya vizuri kimataifa inahitaji pia wachezaji ambao wana experience. Na amekuwa akionyesha performance kubwa sana, umeelewa? Yeah, amekuwa akionyesha performance kubwa sana katika michezo ambayo anacheza, uwezo wake wa kureceive mpira, kucheza kwenye pressure, upigaji pasi wake, positioning yake akiwa eneo la juu, jinsi ambavyo anakaba, kuta protect Simba sana kwenye eneo lao la ulinzi. Ni mchezaji mzuri, lakini kumbuka pia ni amecheza katika michezo ya kombe la inamaanisha michezo ya timu ya taifa katika michuano ya AFCON na michuano mingine mikubwa mikubwa ikiwemo World Cup qualifier. Maanake anakutana na wachezaji wakubwa zaidi na wanamjenga ile kuweza kuwa na experience. Kwa hiyo hiyo tu maanake ni kwamba inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha, kitu ambacho kinamata sana kwenye kuelekea kwenye usajili wake. Lakini jambo la tatu ni kwamba huyu mchezaji amezoea kutoa mataji. Ametoa mataji akiwa na Generation Foot, mataji ya mwanzoni kabisa wanaoyapata Generation Foot, kwa sababu Generation Foot ni academy ambayo imeanzishwa mwaka 2000. Ametoa mataji manne, just imagine, manne katika misimu yake ambayo alikuwepo pale. Lakini vile vile ametoa mataji akiwa na Horoya, mataji matatu ya ligi. Kwa sababu Horoya baada ya kufika yeye walikuwa hawashiriki ile ligi, ile FA Cup yao ilifutwa kabisa, ilikuwa haipo. Mwisho ilikuwa mwaka 2020 ambao yeye hakuwepo. Msimu unaofuatia kwenda mbele hawakuweza kushiriki kabisa, ilifutwa. Kwa hiyo alitoa mataji matatu ya ligi. Kwa hiyo inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye ana ile tuseme mentality ya kuweza kutoa vikombe. Sio, unanielewa? Lakini vile vile tuzo binafsi ameshatoa tuzo ya mchezaji bora wa kigeni msimu wa 2020-21 ndani ya msimu wake wa kwanza tukucheza nje ya taifa lake mama ambao ndo Senegal. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sababu hata kipindi anachukua hiyo tuzo alikuwa anashindana na mafundi. Kwa mfano Sebe Bafo ambaye ni Mgana huyu anacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Ni fundi, alikuwa na performance nzuri, umeelewa? Ni bonge moja la fundi. Alafu imagine mchezaji anacheza kwenye eneo la kiungo ukishindana naye na beki, of course mara nyingi mchezaji wa eneo la kiungo anaweza akapokea sifa nyingi sana. Umeelewa? Tofauti na mabeki wa pembeni hawa, umeelewa? Mabeki wa pembeni lazima uwe exceptional sana ndio uweze kushinda hiyo tuzo ya mchezaji bora kwenye idara ambayo unapigania na viungo, labda mshambuliaji, umeelewa? Ya, kwa hiyo hiyo tu binafsi nakupa kwamba ni mchezaji mwenye quality. Sasa kuja kuioffer Simba itategemea na je, upepo utamkubali, kwa sababu unaweza ukafika hapa ukakuta
Watu wa misumari.
mambo yakaenda vibaya, akawa kama miongoni mwa wengine ambao wamepita hapo na wakamwacha Zimbwe anaendelea kudunda pale.
Sasa ndugu yangu, Simba wamekuwa na kasumba ya kuhusishwa na tetesi nyingi, lakini mwisho wa picha unakuta wachezaji hao pengine wanasajiliwa na timu pinzani ama wasisajiliwe kabisa katika ligi yetu hapa. Unaliona hilo katika msimu huu ambao tunakwenda kuanza?
Of course tayari mmoja Celestine Ecua tulimzungumzia hapa juzi tu. Kashamalizana na Yanga kwa taarifa ambazo zipo. Vyanzo nyeti vile vinaonyesha kwamba Celestine Ecua kashamalizana na Yanga na ni mchezaji ambaye tayari alikuwa kwenye rada za mnyama Simba. Umeelewa? Kwa hiyo unachokisema kinaendelea. Kinaendelea kwamba
Unawashauri kipi sasa watendaji wa Simba katika kumaliza, unawashauri kipi pengine?
Of course cha kuwashauri, unajua kwanza jambo la kwanza ni wachezaji wapo wengi. Sawa, yani wachezaji wapo wengi. Unavokuwa na target ukaikosa, usiende kwenye option B. Sawa? Tafuta mchezaji ambaye ana kiwango same na ile target yako. Usiende kwenye mchezaji wa chini, average player, kwa sababu kama yule mchezaji wa kiwango chako ambao unakitaka akaenda kwa mpinzani wako, then wewe ukaenda kutafuta mbadala ambaye ana kiwango duni kuliko yule ambaye ameenda kwa mpinzani wako, utaumia tu. Na ndio maana misimu hii minne Simba anashare.
Amechezea.
Siwaambii kwa sababu nawachukia, nawaambia kwa sababu nataka wajirekebishe.
Naam.
Sio, unanielewa? Yaani mimi natamani wajirekebishe kwa sababu huwezi ukasifia kitu ambacho unaona kinaenda wrong. Sasa utasifia tu timu inafanya vibaya, ichukui mataji, inafungwa, inafanyaje? Umeelewa? Sasa utasifia vipi? Lazima uambie kwamba hapa mnazingua ili wajirekebishe, kwa sababu kuna mamillions ya mashabiki wanaumia. Sasa leo ushaona mtu na mimi na kuna watu, unajua kuna watu sio waelewa Tanzania. Usajili sio nyumba useme ukijenga nyumba hapa ndo haihami kwa hapa labda ivunjwe. Sio hivyo. Usajili ni kitu ambacho kina way around, yani kinaweza kikatani around muda wowote. Leo unasikia mchezaji anaenda Barcelona, kesho taarifa inakuja amesaini mkataba. Si mfano Nico Williams, si Barcelona alikuwa wako confident wanataka kumchukua. Mwisho wa siku kasaini mkataba wa miaka 10 kubaki Athletic Club Bilbao. Sasa mtu ambaye hafuatilii mpira, angalia mechi za Yanga na Simba, yeye ukishawaambia bana kuna tetesi huyu mchezaji anaenda Simba, akimuona kaenda Costi, we muongo. Sasa muongo vipi? Mchezaji anaweza deal linaweza likawa hijacked, kuhijack deal ipo, yani deal lipo, alikuwa anaenda sehemu fulani, ila timu nyingine imekuja imempandia dau katikati ka mbona huwa inatokea? Umeelewa? Kwa mfano kuna mchezaji anaitwa Mykhailo Mudryk ambaye alikuwa anahusishwa sana na Arsenal kipindi huko Shakhtar Donetsk. Yeye alikuwa anaipa kipaumbele Arsenal, anaangalia mechi za Arsenal na nini. Fabrizio kila siku anaposti huyu anaenda Arsenal, advanced negotiations nini na nini. Mwisho wa siku kaenda Chelsea. Sinatokea. Sasa mtu unajua lazima niwape maneno ili waelewe kwamba mpira haupo hivyo. Negotiations, unaweza ukaongea na mchezaji mkakubaliana personal terms, ukasaini pre-contract, akakugeuka akaenda kusaini mkataba mwingine. Mfano mwingine nakupa, kuna mchezaji anaitwa Memel Raouf Dao. Singida mpaka leo analia wamepigwa kizinga na APR. Mchezaji kasha saini mpaka mkataba na Singida, lakini dakika za mwisho katambulishwa APR. Mimi kuna mwandishi ananikuja kunitafuta kutoka Rwanda anaitwa Celestine. Akiona hii video lazima atakuja ku confess. Sasa ananiuliza vipi huyu mchezaji deal lake na Singida liko vipi, hem niambie wewe upo Tanzania. Nikaanza kumuelezea pale. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo vitu vinatokea.
Vitu vipo
Na mimi kwa sababu nilikuwa nisharipoti kwamba huyu anaenda Singida, watu wakaja kunivamia. Oh, si nini nani? Nikaja nikawachapa. Nikaweka pale mkataba wa Memel Raouf Dao pale akiwa amesaini mkataba na Singida, amesimama ameushika ule mkataba wa Singida. Si unakuwa una logo huu. Nikamwambia vipi hao mnaokuja kunishambulia huyu vipi? Uone kama amesaini mkataba. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji mwenyewe offer imekuja imemridhisha, ka change direction, kaamua Asaini kwengine. Sasa mtu anakuja analaumu mimi eti wewe ulituambia huyu anaenda timu fulani. Sasa mimi nikusaidie nini? Mchezaji alikuwa ana negotiate na timu fulani. Mimi kazi yangu ni kukupa ile update kwamba ana negotiate na timu fulani au timu fulani na iko interest na huyu mchezaji. Mbona wachezaji wengi tu, hata Lassine Kouma tulimzungumzia, lakini dakika za mwisho tetesi zinamhusisha kumalizana na Al Hilal ya Sudan. Sasa hapo mimi sio mimi, ni viongozi wa timu. Kama mchezaji huyu tumemzungumzia anahusishwa kwenda Simba, kaenda sijui timu nyingine. Kaja huyu tumemzungumzia kahusishwa kwenda Simba, anaenda timu nyingine. Kwa hiyo sasa unalaumu mimi vipi? Usinilaumu mimi, walaumu wanaosajili. Mimi sihusiki, mimi nakupa tu insights za huyu mchezaji, upo vipi, upo hivi, upo hivi. Kwa mfano akisajiliwa ataofa hichi, hata DR Suba tushamzungumzia, akienda sehemu nyingine sio mimi na usajili, wala mimi sina pesa ya kutoa kusajili. Ila kuna watu wanaohusika na usajili, waulizeni hao. Mimi natoa insights tu nakuelezea huyu akija Simba ataofa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo nawaelekeza tu ndugu zangu ili
Wameelewa. Heavyweight Dulla, tumalize na wadau.
wa nini wadau wajiandae. Nitakuwa nashusha mazigo mazito mazito kuelekea dirisha la usajili. Nitakuwa nakuja na updates watu wapate kuelewa, sababu mimi vitu ninavyowapa na uhakika hawavipati sehemu zingine. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapa tu zile za. Kwa hiyo kama mtu mwenye akili timamu angekuwa ananitumia mimi angekuwa anafanikiwa, kwa sababu anakuwa anajua vitu vingi. Mimi ninavyomwambia hichi, ninavyomwambia hivi, akikusanya, akisukua hichi, akisukua hichi, akinoti, akifanya hivi, anakuwa kama mimi, anakuwa fresh. Kabisa. Unaweza ukafungua parody account huko, ukawa unaniposti pale. Sio mbaya.